Mbaya. Nataka kuongelea hii mambo ya Orengo. Mimi nashangaa na wanaume wa Jaluo wenye wanasupport Orengo. Orengo kutusi mama yetu ni kitu mbaya sana, na anatusi mwanamke Mjaluo. Na kwanza Orengo ni mtu wa one minute, ndio kwa maana ameshindwa na Mjaluo mwenye ako na mafurumbanya, ameendea Wakikuyu wenye wanakaa kama boloye bure kabisa. Ala, mtu anasimama hapa na anasifu Orengo. Orengo ni mtu wa kusifu? Orengo anatusi Wanga kwa sababu anajua hiyo kitu anataka Wanga hawezi mpea. Orengo ni muoga, anaogopa wanawake wa Jaluo. Ameenda kwa Wakikuyu mtu mwenye anakatiwa na pesa kwa sababu hana lugha. Alafu mtu anakuja hapa kusifu Orengo. Orengo ni nani? Alafu mtu anasema hapa ati Orengo alitangulia Wanga kwa nini? Kwa siasa. Nini Orengo ameachieve? Kesi gani Orengo amewahi win kama sio hii ya Raila ya kusema ati kura irudiwe? Kesi gani? Kesi gani? Shule ni wewe. Kwani mimi ni Masai? Mimi nataka kusema hivi, hakuna kitu yoyote Orengo amewahi fanya kwa hii Kenya. Hakuna hata moja. Vitu zote zenye amefanya, amefanya courtesy ya Raila Amolo Odinga. Na Raila alikuwa mjanja, ndiye akaweka Gladys Wanga chairman wa party. Orengo alikuwa tu hapo. Alafu sasa mtu anasema ati Orengo amekuwa na Raila. Mbona Raila hakumpea hiyo chairman? Mbona alipea huyo mwanamke? Alafu anasema ati mimi sitoangi suruali. Wewe hutoi suruali juu uko na Kikuyu. Kikuyu pia ni mtu wa kutolea suruali. Mwizi mwenye hata siwezi lala kando yake. Nikilala siwezi funika macho yote. Ati hiyo ndio Orengo analala kwake mpaka analala usingizi inamchukua mpaka ananyamba kando yake. Mtu bure kabisa. Nataka kuongelea hii mada ya nini? Hii mada ya maloan. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, mnaongelea hii mambo ya maloan na wenye wameleta hii shida ni watu wa Mount Kenya. Si hizo kampuni ni zao zote? Na ndio kwa maana nataka kuambia Nuru Okanga na Songa Songa ametoka hapa wakisema sijui loan ni mbaya ya simu ya nini. Mimi nataka niwaambie, mimi nashukuru sana kwa sababu unapata Nuru Okanga amesimama hapa. Nuru Okanga amesimama hapa anasifu one term watu wa Mlima Kenya na ana rekodi na simu ya lipa mdogo mdogo. Nuru Okanga, ambia watu wa Mlima Kenya, hiyo simu na rekodi nayo ni lipa mdogo mdogo. Hatuna rekodi na hiyo simu yenye hao watu ndio wamekupea. Sisi Wajaluo hata hizo simu za lipa mdogo ikitolewa, sisi hatuna shida, kwa sababu wenye wanatumia vitu za lipa mdogo mdogo tunajua ni watu wa Mount Kenya. Sisi Wajaluo tunatumia iPhone. iPhone huwezi pata kwa lipa mdogo. Wekundi wanatumia lipa mdogo mpaka TV. TV inatoshana hivi ni lipa mdogo. Mpaka gari. Mkikuyu anachukua gari ya lipa mdogo, unapata anauza nayo kitunguu na nyanya pale Mai Mahiu. Watu bure kabisa. Sisi Wajaluo hatuwezi kopa gari loan. Na hatuwezi tembea na simu ya lipa mdogo. Wenye wanatembea na simu ya mlipa mdogo kwa hii bunge, Nuru Okanga, Songa Songa, Kidero Jasuba, Yesu Lawyer. Watu wa one term tu. Mimi na record na iPhone. iPhone naweza chukua lipa mdogo. Kwa hivyo hata Lion anachukua, ako na iPhone. Alibaewe. Kwa hivyo mimi nataka kusema hii mambo ya Mount Kenya, hao watu ndio wametuletea hii shida yote ya lipa mdogo, na hizo kampuni ni zao. Hata hii mambo ya gambling site hizi, unapata Songa Songa amekaa kwa room anabeti nyoka, ati anabeti nyoka. Mtu anakaa kwa nyumba anabeti nyoka, ati mtu anabeta Aviator. Mtu hajawahi endesha ndege na anaendesha ndege kwa simu na pesa. Na ni ndege imeogopa mzigo. Ndege ya Aviator ukiweka 100. Oya nani? Oya buda. Hii ni bunge. Oya, hii ni bunge.
Maliza.
Ndege ya Aviator imeogopa mzigo, ukiwekea 100 hata haiamuki. Lakini ukiwekea 5 bob inaamuka, inaogopa mzigo. Hiyo ndio ndege hiyo kina Nuru Okanga wanacheza. Na hizo mchezo zote ni za watu wa Mount Kenya. Mimi nataka kuambia watu wa hii bunge wenye wanaimba one term, kudanganya Mkikuyu ni ngumu. Kama Raila ndiye alijaribu kuwadanganya, akawaambia nyinyi wa single mother nitawapea 6,000 baada ya wao kupigia Raila. Sasa wewe ndio watakupigia? Mimi nataka kuambia Nuru Okanga, nataka kuambia Nuru Okanga ya kwamba hii Kikuyu mwenye una support hii, wakati wa nani, Moi, wakati wa Moi, mashini ya Mumias ilikuwa inafanya kazi na ilikuwa inasiaga miwa, tulikuwa tunakunywa chai ya Mumias. Wakati tu hao wa kabila una support waliingia, hao Wakikuyu nimeona mpaka nani, Uhuru Kenyatta ametuletea sukari yenye iko na nini, Iko na mercury. Nuru Okanga amesha kunywa hiyo sukari, ndio kwa maana hawezi naona. Sasa wewe unawasupport na umekunywa mercury yao. Songa Songa amekunywa mercury, hawezi grow, ako hapa. Hawezi pita hapa. Na bado wanawasupport. Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niambie hao watu, hata mimi nimekunywa hiyo sukari ya mercury. Mimi nimekunywa hiyo sukari, ndio kwa maana naongea maneno hakuna hapa, kwa sababu kifo yangu iko karibu.
Hata unajua hakuna.
Wakikuyu washaniua na mercury. Mimi siwezi support Kikuyu mwenye washaniua. Nuru Okanga naye amebaki na 5 days akufe kwa sababu ya mercury. Na bado anawasupport. Mimi wacha tu niwachukie, nikufe kama nimewachukia. Kwa sababu wao ndio wamefanya nikufe.
Na hii mada ya Orengo na Wanga. Unajua nashangaa sana nikiwaona hapa hawa wakitusi, hawa mama zetu, kama sio kama Wanga.
Angalia kamera, wacha kuangalia watu.
Kama sio kutoa suruali hatungezaliwa. Unaona venye mnasema wanatoa, ndio maana tuko hapa saa hii. Nani angezaliwa kama si hiyo?
Order, order. Wacha suruali.
Alafu kuna hii mnasema ati opposition ya saa hii ni kali kushinda ya Raila. Kama ni kali, si wangeitisha maandamano juu ya fuel? Waliitisha kweli? Si ni hao watu wa matatu ndo walienda strike? Sasa hakuna opposition yenye itakuwa kama ya Raila. Na haitawahi kuwa, hatutawahi pata opposition kama hiyo. Opposition yenyewe hawajielewi, hawana agenda. Na mnasema one term. One term kupita wapi? Kama Raila alikuwa na Uhuru, na Uhuru alikuwa president, na Raila hakupata kiti ya president. Saa hii Ruto mwenyewe ndo president. Hiyo one term itafanyika wapi? Itafanyika aje? Si lazima Ruto atangazwe hapa Nairobi kama president. Tutaenda kumtangaza huko Island. Chula Mfangano. Mkuje huko.
Niko na swali kwa memba. Asante sana Mr. Speaker. Na mimi naheshimu memba. Kulingana venye nimemuona na venye amevaa ni kama amesoma kidogo. Mimi sijafika huko sana. Na kuuliza aje? Unajua ni kwa nini kura zote zikishapigwa watu wanakutana Bomas na IEBC, chairman wa IEBC? Ni kwa nini, ni nini anaendanga kufanya Bomas? Chairman wa IEBC kazi yake ni nini pale Bomas?
Asante sana memba. Haya. Tunyamaze, tunyamaze. Unajua kuna swali zingine ukiulizwa hata hakuna haja ya ujibu. Kama hiyo, yeye mwenyewe anajua jibu ni nini. Anataka tena nimjibu. Zingine hufai kujibu. I think uko sawa, memba. Sasa tutulie, tutulie. Order. Sasa namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Ruto ni two term, upende usipende. Hakuna siku yenye Ruto aliwahi kudanganya Wajaluo. Na Ruto mwenyewe hatujai mpigia kura. This time wacha tumpigie kura, hata sisi pia tuone yeye ni muongo. Asanteni sana. Karibu.
Nani shikie?
Kwanza anafuata.
Kidero Kidero makna.
Anaongea kila siku
By the way, watu wa M-Kopa waliniaibisha siku moja sana. Nimepata msichana mrembo. Tunapiga story, tunapiga story. Tunafika kwa namba, Mr. Speaker. Mrembo anakuambia chukua yangu. Kumbe yeye pia yake imekatwa. Unajua? Na yeye ashajua. Mimi pia namwambia chukua yangu, natoa simu yangu. Kuangalia mbele, ati nitakuchukua tu yako kesho, nitachukua yako kesho. Unaenda, hakuna mwenye amechukua namba ya mtu mwingine. Na unapata simu ya 10,000, unaenda kuchukua na 4,000. Wanakudanganya unatumia one week. Hii 4,000 hawahesabu. Hii simu tena bado unalipa 50,000. 50 plus ile 4 ni 54. Na simu yao nani cash ni nini? 10,000. So M-Kopa mahali amefika hapana. Hadi siku hizi wameweka ni pikipiki ya M-Kopa. Unapata mtu ameweka pikipiki kando ya barabara, pikipiki pia imekatwa. Pikipiki. Bwana, Speaker.
Hapana. Penye Kenya imefika hata kama ni deni. Hapana, Ruto na hapana sasa. Ndio maana mimi nasema Ruto ni one term, Mr. Speaker. Hii ya mkopa, yani kila kitu sasa ni mkopo. Lipa mdogo mdogo. Unapata Masai ako na viatu mingi, you know. Ana yani Masai amwambia bibi yako kiatu ya 400, Masai anawachia bibi yako analipa 50 daily. 50, yani 50 daily. Unarauka asubuhi, ero amefika kwa nyumba, ero, bibi yako wapi? Kwani sasa hii kila kitu ni deni hii Kenya? Penye Kenya imefika, Mr. Speaker, pana. Hii si ile Kenya ambayo tulijua. Najua mimi ni mdogo. Na hata nikiwa mdogo, nikiwa class 1, sikuwahi ona vitu kama hizi. Na sikuwahi amini pikipiki inaweza kuwa yenye ingurumi. Sasa hii iko. Gari iko. Simu. Hadi mtoto wa class 2 ako na simu ati smartphone. Analipa 50 bob daily. Kwanza hizi simu ya mkopo imeongeza wezi. Wizi imeongezeka juu mtoto mdogo akisha kutumia simu. Mtoto unapata mtoto anawatch kitu kingine video. Porno, mtoto mdogo porno shwari. Speaker, kwa haya machache Nuru Okanga. Chukua microphone. Thank you. Acha niingie kwa biashara, mimi niko na kazi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, Maumau ya Western. Mimi ndio Maumau ya Western. Hata ukatae ukikubali, mimi ndio Maumau ya huko. Hakuna kijana anaweza ongelesha rais kama mimi. Hakuna. Nikifinywa hata yeye atafinywa. Mr. Speaker. Mimi najua Mr. Speaker. Mimi kuna mtu mmoja mwenye siku anafikiria anaweza kufa. Raila Odinga peke yake. Penye alikufa mimi najua ndakufa. Na sisi wote hapa ni marehemu watarajiwa. Ni venye siku haijafika. Sisi wote hapa masanduku yetu imetengenezwa mahali. Ni venye hujui utanunua wapi yako. Mimi pengine naweza nunua hapa Nairobi na wewe ununue Kangemi. Watu wangu watanunua. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie huyu mama ako na kiburi sana. Gladys Wanga wanamuita sijui Nyang'aa Nyang'aa.
Anaitwa Nyang'anya.
Nyang'anya. Huyu mama anaitwa Nyang'anya. Nataka niambie mama anaitwa Nyang'anya. Gladys Wanga. Kitu ya kwanza inafaa uheshimu Orengo. Na wewe ndio ulianza matusi kwa Orengo. Orengo akakujibu. Orengo, wewe unaitwa Orengo baba. Orengo ni baba yako. Na Orengo alisema haezi bishana na mtu anatoa chupi. Kwani wewe utoangi chupi Gladys Wanga? Orengo aliongea uongo? Wewe Gladys Wanga, kitu ya kwanza Gladys Wanga, huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili huwezi panda juu ya mti ukojoe. Orengo anaweza kojoa mahali popote. Kitu ya tatu Gladys Wanga, huwezi simama na ukojoe mpaka uchuchume. Orengo anasimama na kojoa. Heshimu Orengo. Hii mchezo ya serikali ya watu wa one term wakitusi watu wa two term haina shida. Sisi watu wa two term tukitusiwa hatutunyamaze tu. Watu wa one term wanapiga mdomo, tunapiga mdomo, tunashikwa. Two term watu wakiongea wako safe. Round hii ni tit for tat. Kama kuna mtu inafaa pewe heshima yake saa hii ni James Aggrey Orengo. Orengo ndio ulikuwa unaona Raila Odinga hakuwa anamuacha kwa mgongo, kwa sababu multi-party yeye na baba ndio ameleta. Baba hakuwa wakili, baba alikuwa engineer wa mabarabara. Orengo ndio alikuwa anapanga katiba, wanapelekea baba kwa meza, baba anasoma. Parliament zile vitu zinapita, ni mawakili wanapitisha. Saa hii mtu anasema ati tuheshimu Oburu ni ndugu ya Raila Odinga. Sisi hatujakataa. Kwa nini baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu chama? Oburu alikuwa anajulikana wapi? Oburu shabiki TikToker. Mlikuwa mnataka Raila atembee na TikToker? Atuweka mao. Weka mao. Mr. Speaker, lazima heshima ikue. Liwe na liwalo, lazima Orengo aheshimiwe na apewe heshima yake. Ile kazi Orengo amefanya hii Kenya, Kuna mtoto mdogo hata mafi yake hajafika Ruai anabishana na Orengo. Mtu kama Gladys Wanga, watu wakipigania nchi, Gladys Wanga alikuwa wapi? Baada alikuwa ananyonya, hata hakuwa anajua ataoleka, na amepata bwana pia, bwana yake anapiga bwana yake kwa nyumba kama kitu kingine. Wewe unafikiri Orengo ni bwana yako utapiga tu? Gladys Wanga hatukuheshimu. Uko na tabia mbaya wewe. Wewe ni kama yule bibi yangu kwa nyumba nimeoa. Kwani tofauti ya Gladys Wanga na bibi yangu ni nini? Si Gladys Wanga ako na matiti mbili, bibi yangu pia mbili. Bibi anakojoa, bibi yangu pia anakojoa. Wanga nakubali ako na pesa, but naweza lala juu yake. Ile kitu naweza kufanyia hawezi nifanyia. Kwani Mr. Speaker, Mr. Speaker, ushaiona wewe, wacha. Mr. Speaker, ushaiona pesa ikilala mtu? Umeshaiona pesa ikilala mtu? Wanaume ndio wananyorosha wanawake, na lazima hata kama mwanamke ako na pesa aheshimu mwanamke, mwanaume. Sisi tupe heshima yetu juu tuko na mrija, na hiyo mrija ndio inafanyanga kazi kwenu, mnazaana. Finally, Mr. Speaker, mambo ya M-Kopa. Mr. Speaker, mambo ya M-Kopa hii Kenya imeweka watu matatani. Unachukua simu ya M-Kopa unalipa deposit 5,000, wanakuambia utakuwa unalipa 80 for one year and a half. Simu ya 10,000 wanachukua 40,000, Mr. Speaker. Na watu ndio wameleta umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Pia M-Kopa wamefanya porojo, pia wako na mbegu na mbolea wanapatiana kwa loan. So Mr. Speaker, watu wa M-Kopa inafaa wabaniwe katika hii nchi, wasilete ujinga yao hapa. Pia wametoa masimu za TV za M-Kopa, huku unawaji news imekatwa na wanaangalianga time. Gazi pia iko ya M-Kopa. Kwani Wakenya tutakaa kwa madeni mpaka siku gani? M-Kopa ndio amefanya tumesota. Nimalizia na mada ya Sifuna na Didmus. Watu wa tutam mko na shida na mtaki kusema kama mbunge amepigwa kwa matanga, wewe ni nani? Nataka niambie watu wa Bungoma, Didmus Barasa, pigani hiyo kenge kabisa. Didmus Barasa hawezi enda Bungoma kutusu Sifuna juu ametumwa. Mimi nashukuru watu wa Bungoma, mumeonyesha Didmus Barasa ya kwamba Ruto ni one term na anaenda na anaenda siaka na anaenda mbio na anaenda teketeke bila kuangalia nyuma, na atashinda Kipchoge mbio. Ruto atakimbia kuliko Kipchoge. Na Mr. Speaker, Ruto ni muoga. Thank you very much. Kama sio Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Ni kujikaza tu juu mnataka power, mweke mawe.
Bwana nani?
Au kwa deno nani de huku wewe huku.
Haya. Sikizane. Mimi nikisema watu wabebe mkono, ujue ni wa wapi. Alikuwa anapigana na Raila Odinga, ule mama hakukuweko. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Nyanza ndio mko na shida. Sisi Waluhya hatujaichagua mama kakuwa gavana. Hatujawahi. Nyinyi ndio mko na shida. Nyinyi mnaongozwa na gavana mumama. Kwani mlikuwa wapi? Wanaume hawakukua. Mimi nataka kuambia nyinyi, wakati huyo mama anasimama anatusi Orengo, na Orengo ni mtu ambaye amepigana inji watu wanamjua, nyinyi mnamwangalia tu ule mama. Mimi nataka kuambia Gladys, nilikuwa hapa nikiambia Gladys Wanga mkanipiga hapa, si nyinyi ndio mlikuwa mnanipiga? Sasa saa hii mama anawachangamkia, mnaanza kulalamika. Wacha niwaambie, na mimi wacha niambie huyo mama anaitwa Gladys Wanga.
Mwambie.
Hakuna mtu useless kama ule mama. Na mimi nataka kumwambia bwana, wewe hauwezani na Orengo. Na wamama wote wanatoanga suruali, si ni ukweli? Sasa huyu mama vile aliambiwa yeye anatoanga suruali, analalamika nini anatoanga? Sio ni ukweli? Si huwa anatolea bwana yake suruali? Hakuna siku mwanaume atatolea mwanamke suruali. Mtu mwenye anateremshanga ni mwanamke, alafu mimi nashughulika. Sasa huyu mama analalamika nini? Nenda mwambie Gladys Wanga kama bwana yake amtoshi, mimi Dennis Wanjala najua hiyo kazi na nitamupea yeye mimba.
Dennis, chapa, chapa. Chapa.
Unajua ule mama bwana yake amshughulikii, hiyo ndio shida.
Ako na nyege.
Mimi nataka kuambia bwana ya Gladys Wanga, kama hujui kupea huyo mama mimba, nipee mimi. Mimi nitampatia. Ana mangamanga kila mahali, kila mahali. Nyinyi mumeona kuna mwanamke mwingine anahangaika kama huyo? Anahangaika kwa sababu hana bwana wa kumshughulikia. Hapa chini hana wa kumshughulikia hapa chini. Si Gladys hana wa kumshughulikia hapa chini. Akuje mimi nimshughulikie. Unajua nikishapea mimba anakaa chini. Na si ati tunamuogopa. Si ati tunaogopa Gladys. Wewe sio mwanamke peke yako hii Kenya. Gladys ni kitu kidogo, kwani yule mwenye ako kwa nyumba sina mwenzangu? Gladys ni nani? Na tena enda mwambie mama anaitwa Gladys aheshimu Millie. Aheshimu Millie kabisa. Wakati Raila Odinga alikuwa anaandamana hapa, hatukuona Gladys mahali. Tulikuwa tunaona Millie peke yake. Hata Millie aliweza kutoa nguo kule parliament. Mliona huyu mama akitoa nguo? Apeleke ujinga mbali, tutamshughulikia. Hii maneno mmeniletea hapa, sijui ati Sifuna, sijui na nani. Mimi nataka kusema hivi, Sifuna ni mtoto wetu, tunampenda, aendelee kutembea. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi. Msipojichunga 2027 mtahangaika vile mnahangaika saa hii. 2027 tafadhali, mkitafuta mtu wa kuwaongoza, mtafute Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio rais wa Kenya. Mimi ninawaambia hapa, kama mnataka kuhakikisha maneno ya corruption imeisha, maneno ya mafuta imeisha, maneno ya watoto wenyu imeisha, maneno ya healthcare imeisha, Fred Matiang'i ndio kiboko yao. Mimi ninawaambia hapa ukweli. Na kama hutaki Fred Matiang'i, acha kupaku uhame, sababu huyo ndio rais. Na sikupembelezi pia. Pia siwapembelezi. Unajua nyinyi wa Kenya mnatakanga mpigwe ndio msikie. Kama mnataka tutumie kiboko, tutatumia. Fred Matiang'i ndio kiboko yao. Kama hutaki hama. Na pia ujue women rep wa Nairobi ni Tabitha Mutinda. Wale wengine wa mafuta wapotee. Tabitha Mutinda. Mimi sikupembelezi. Mimi nawaambia hapa ukweli. Ati wanakuja kutuletea wamama wengine hawana formula, hawana mpango.
Oe, oe, bwana oe, speaker, hiyo ni bunge gani bwana?
Tabitha Mutinda ndio women rep wa Nairobi, whether you like it or you don't like it. Wewe unanipigia hapa kelele, wewe unaweza simama women rep? Wewe unaweza? Wakati ninasema Tabitha Mutinda ndio women rep, ninajua huyo ndio anajua maneno ya wanawake, anajua maneno ya wanaume, atawashughulikia kidogo mpate kazi. Wanakuja hapo kukataa nini? Mimi ninawaambia, na gavana wa Nairobi ni James Mwangi Kaguya. Kama hutaki James Mwangi Kaguya, hama Kenya. Huyo ndio gavana wa Nairobi. Unanisikia? Gavana wa Nairobi ni James Mwangi. Unasikia nini? Unanisikia? Na James Mwangi ni Mkikuyu. Huyo Mkikuyu ndio gavana wa Nairobi. Asante.
Original. Nilikuwa nikiwaambia kitambo vile nilianza kuwaelezea vile Wajaluo wanataka ama vile wanahisi. Saa hiyo ilipata kama mheshimiwa mkubwa Ruto alikuwa 85% pale Nyanza. Na niliwaambia hiyo ni opinion poll. Niliwaambia Jaluo hata support Ruto. Na wengine walikuwa wamepinga kidogo. Saa hii vile tunaongea hivi, ndio nikuje kidogo kwa mada ya Orengo na Gladys Wanga.
Ruto saa hii ni 7% Nyanza kwa Wajaluo huko. Sasa sijui penye vile hata kama ni kuiba kura ataiba kura ya nani? Nikikuja kidogo kwa hii mambo ya James Orengo na Gladys Wanga. Sijui kwa nini watu wanaongelea mambo ya Orengo na Gladys Wanga, kwa sababu Orengo mwenyewe inamaanisha Orengo maana yake ni constitution. Kwa hivyo Orengo akikwambia wewe ni mjinga, hiyo ukifungua constitution iko hapo ndani. Orengo akikwambia una macho, ukifungua constitution iko ndani. Sasa sijui kwa nini mnaongelea Orengo na Gladys Wanga. Kupima Orengo na Gladys Wanga ni kama unapima drought, mahali penye imekauka na mahali penye iko na unyevu. Haiwezi ingiana. Sasa tukikuja, kwa sababu mimi ni one time original, mambo inachemuka na bado tunaenda polepole hivyo kama watu wa one term. Niliwaambia hivi, Ruto tumezingira Ruto kona yote, na saa hii tumeshikiliwa na James Aggrey Orengo, sisi Wajaluo na Babu Owino. Hakuna kusalimiana na mtu raundi. Raila ndiye alikuwa anasalimia watu, lakini kwa saa hii Ruto ni one term. Hakuna shortcut na hakuna mwenye atamsalimia. Asanteni.
Hizi vitu zinafinya watu. M-Kopa pia imekuwa kama Kasongo chini ya maji. Kasongo akitufinya pande hii juu ya ekonomi yake, M-Kopa pia inafinya watu pande hii. Kwanza kama mjui, mimi simu yenye natumianga ni M-Kopa. Na nilichoka na hiyo maneno, ilibidi nimetoa traka. Kuna siku nilikosa otherwise. Kuna siku nilikuwa nimesota na nilikuwa nimebaki na 100 peke yake mbele nyuma. Na M-Kopa yangu inatakanga 72 bob per day. So sikuwa na otherwise. Tumbo muhimu kuliko kulipa M-Kopa. Mi nikaamua ninunue sapa nikule, hiyo M-Kopa simu ikakaakaa. Nikatafuta pesa kidogo nikaenda nikachomoa traka. Si kwa kupenda kwangu watu wa M-Kopa, ni serikali ya Kasongo. Serikali ikiwa sawa, hata pesa tunapata kwa mfuko na kwa njia rahisi, hatung'ang'ani sana. Lakini ile kidogo yenye tuko nayo, Kasongo anachukua hii pande yake, M-Kopa pia inachukua pande yake, so story inakuwa ngumu. Mi naye siwezi value simu kuliko tumbo yangu. Tumbo yangu ni muhimu. Juu ukishiba hata ndo unakuwa na nguvu mingi ya kutumia hiyo simu. Kwani utatumia simu ukiwa njaa? Hiyo haiwezekani. So hapo kwa M-Kopa, mi sijui nitawapatia advice gani, lakini mi simu yangu nimetoa traka. Mukipenda munikujie tu. Nitalipa nikipata kazi. Sahii bado mi ni hustler, sina kitu. Alafu hii maneno ya pili ati opposition ya Gachagua tukicompare na opposition ya Raila, hiyo opposition zote ziko sawa. Gachagua, najua wewe hujaipenda baba na unajaribu kujiingisha kwa kiatu ya Raila, ukuwe kama Raila, uwezi. Legacy yenye huo jamaa aliacha ni kama ya Michael Jackson, wewe huwezi ingia kwa hiyo kiatu. Najua hapo kwa hiyo maneno yako opposition kucompare, kama we ni mtu uko na hekima, utajua tu mkabila anapinga Raila indirect. Nendo bado alikuwa analipa Wakikuyu akitumia watu kama kina Mutahi Kahiga wachekelee baba juu amekufa. So mi opposition naona tu ni opposition. Siwezi sema ati ni venye tu hiyo opposition ya saa hii iko na ukabila mingi juu ya Gachagua, lakini opposition ya Raila iko na ukabila. Raila alikuwa anapigania Wakenya wote, na ndo kwa maana alikuwa anaunganisha Wajaluo, Waluhya na Wakamba. Gachagua yeye anapigania mlima peke yake. Hata sasa tukiangalia, si ni watu wa mlima wametupea shida yote? Hao ndo wametupatia Kasongo. Najua inauma, lakini ukweli lazima isemwe. Hii shida yote tunapitia ni ya watu wa mlima. Baba alikuwa afadhali, nyinyi mkasema huyu jamaa hajatahiriwa, hatuwezi mpea kura. So sijui kama mlikuwa mnamchungulia kioga. Huyu jamaa ako na sauti mbaya, mara huyu jamaa si handsome. Kwani uongozi iko kwa uhandsome? Sasa mumejifanya werevu sana mkatupatia Kasongo. Nyinyi ndo mnatangulia pale kwa plot kuhama.
Magari zenyu ndo zimesimama juu ya bei ya mafuta. Sahii nyinyi ndo mnalia.
Na wewe unaenda kazi mguu.
Ndio niko one term, lakini saa zingine huwa na feel kurudi two term.
Surudi, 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 surudi kwa tuta yako, surudi, surudi.
Nikifeel hii uchungu yenye watu wa Mlima wametupatia ndio inafanya na feel hivyo, lakini siwezi rudi kwa two term. Kwa two term ni mbaya, nikiama one term heri niende kwa no term, nalima kila mtu. Siwezi rudi pande ya Kasongo. So Gachagua, we hii one term, hiyo position ya sahii iko sawa, lakini wewe ndio unaharibu. Inafaa ufukuzwe ama utolewe mbio. Na hiyo ndo kwa maana wanasiasa wenzako hawakupendi. Wanasiasa hawakupendi, na we Mkenya unajifanya unafuata huo mkabila. Akili yako iko sawa kweli? Wanasiasa wamekuwa na huo mkabila kwa serikali zote, wamejua tabia zake. Ukiangalia mtu kama Gachagua alimpichiwa kidogo kidogo, alikuwa anatusi wanawake MPs ati yao ni malaya, so sijui kama aliwapitia wote akajua. Kidogo kidogo akapatikana na hii shida ya rape case. Alinajisi mtoto mdogo msichana na akamuua. Isitoshe, akatumia vijana wenzangu kwenda kupindua serikali, wakafiatuliwa malisasi wakakufa. Survivors wamebaki ni wachache, wenye wamebaki hajawapatie empowerment. Wewe unajua vijana wa wenye wako one term wanahitaji kazi. We kama we Gachagua ni kweli unajali wa Kenya, uanze na kusaidia Wakenya wapate kenye wanataka. Hiyo wewe unajifanya unajipigania. Kwa majina ni hao.
Speaker, control hao watu, watu watakula mambo ya DCI hapa.
Haya.
Endelea, endelea.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia hii muda. Kwa majina naitwa Chinusu, Kakamega County, Malava Sub County, Manda Shivanga Ward. Mimi ni MCA mtarajiwa kule Manda Shivanga Ward. 2027 kuna mtu anaitwa David Kivishu. Mtu mwingine ng'ombe amepotelea kwa Farouk Kibet huko Kalenjin huko Nandi. So mimi naenda kutoa huyu jamaa. Wewe hutaniambia kitu naongea bro. Wewe tulia. So mimi ndio naenda kuchukua hiyo kiti niendeshe. Nikianza sana, nataka nishukuru wewe Bwana Spika. Mimi ni mgeni, mimi kwanza kuongea hapa mimi siongee sana. Lakini nilianza kuja hapa kabla hii mti ikatwe.
Bwana kwa mada bwana masaa.
Nataka nishukuru venye una run hii bunge. Tunakujanga hapa asubuhi. Tunakujanga hapa mapema bunge ikianza.
Nenda kwa mada bwana.
Hapana. Wacha niongee.
Nenda kwa mada ndugu bwana.
Haina shida, tulia. Tulia. Hii time yangu. Natumia time yangu. Mimi natumia time yangu. Spika, mimi siwezi kuja hapa saa 11, mtu anakuja saa 12, alafu unaruka mimi unapatia nafasi. Nataka nishukuru kwa hiyo, asante. Haya, nikienda kwa mada. Nikienda kwa mada, nataka niongelee hii mada ya Gladys Wanga na James Orengo. Nataka niambie Gladys Wanga. Wewe Gladys Wanga, nataka uheshimu mtu anaitwa James Orengo, Aggrey Orengo. Heshimu James Aggrey Orengo. Kama James Aggrey Orengo, mimi ni Mluhya kutoka Kakamega. James Orengo akikuja kuongea huko Kakamega Uliani, tutamsikiza. Lakini wewe mama hatuwezi kusikiza. Kwa nini? Raila Odinga alikuwa akitembea huko Western, alikuwa na command Nyanza na pamoja na Western Kenya. Tulikuwa tunamsikiza kwa sababu alikuwa na maono yetu ya kule Western Kenya. Alikuwa anatembea na mtu anaitwa Aggrey Orengo. Wewe mama anaitwa Gladys Orengo, Gladys Wanga. Heshimu James Orengo. Heshimu James Orengo sana. Yes. Nataka uheshimu James Orengo kwa sababu James Orengo amepigania hii nchi. James Orengo amekaa na Raila Odinga kutoka mwanzo, amepigania hii nchi kutoka mwanzo. Wewe umekuja juzi, wewe ulikuwa unapewa favor na Raila Odinga. Hata nomination ulikuwa unapewa direct nomination ya ODM. Gladys Wanga alikuwa anapewa direct nomination ya ODM na Raila Odinga. Kwa hivyo nataka uheshimu James Orengo kuanzia leo hii. Nikirudi kwa hii mada ya kwa Western Kenya, Didmus Barasa. Nataka nikwambie wewe Didmus Barasa, kuanzia leo hii heshimu, na kabla niendelee, Didmus Barasa wewe ni one term.
Wewe ni one term. Wewe ni one term. Unataka uheshimu Edwin Sifuna venye uliheshimu matiti ya mama yako wakati uliacha kunyonya. Hautakuja Edwin Sifuna ndio president wa 2027. Yeye ndio tunapeleka kwa debe kama president wa kutoka Western Kenya. Kwa hivyo uheshimu mtu anaitwa Edwin Sifuna kuanzia leo hii. Asante.
Unajua ukisimu mwanaume unapata njia yako zina flow tu polepole, zina flow polepole. Lakini ule mama ambaye mwanaume akitoka kazi, uwezi ambia mwanaume yako babe, maji iko kwa bafu, babe kunywa chai. Wewe mwanaume akitoka kazi umefura tu. Amuda ona amwezi ishi na huyu mwanaume. Mimi wangu nikiingia lazima niitwe babe. Lazima niitwe babe. Babe ni uoge, kunywa chai. Na asina nini? Sikia huyu. Niko na bibi. Ndio maana maisha iko hivi. So, Mr. Speaker, mimi nalisha mtu bwana, msinione hivyo hivyo. Na Mr. Speaker, unajua dakika 5 ni kidogo. Acha tuende kwa hii mada ya M-Kopa. Mr. Speaker, hao watu wametusumbua sana. Unapata wewe umetulia, umetongoza mrembo. Mrembo amechukua namba, ukitoa simu yako kwa mfuko, ishafungwa. Unaambia mrembo wewe ndio chukua yangu, wewe ndio. Hao watu wa M-Kopa, Spika, waliniaibisha siku moja. By the way, watu wa M-Kopa waliniaibisha siku moja sana. Nimepata msichana mrembo. Tunapiga story, tunapiga story. Tunafika kwa namba, Mr. Speaker. Mrembo anakuambia chukua yangu. Kumbe yeye pia yake imekatwa. Unajua? Na yeye ashajua. Mimi pia namwambia chukua yangu, natoa simu yangu. Kuangalia mbele, ati nitakuchukua tu yako kesho, nitachukua yako kesho. Unaenda hakuna mwenye amechukua namba ya mtu mwingine. Na unapata simu ya 10,000, unaenda kuchukua na 4000. Wanakudanganya unatumia one week. Hii 4000 hawahesabu. Hii simu tena bado unalipa 50,000. 50 plus ile 4 ni 54. Na simu yao nayo cash ni nini? 10,000. So M-Kopa mahali wamefika hapana. Hadi siku hizi wameweka ni pikipiki ya M-Kopa. Unapata mtu ameweka pikipiki kando ya barabara, pikipiki pia imekatwa. Pikipiki bwana, Spika bwana, penye Kenya imefika hata kama ni deni. Hapana, Ruto na hapana sasa. Ndio maana mimi nasema Ruto ni one term, Mr. Speaker. Hii ya M-Kopa, yani kila kitu sasa ni M-Kopa. Lipa mdogo mdogo. Unapata Masai ako na viatu mingi, hero. Yani Masai amemwambia bibi yako kiatu ya 400, Masai anawachia bibi yako analipa 50 daily. 50, yani 50 daily. Unarauka asubuhi, hero amefika kwa nyumba, hero, bibi yako wapi? Kwani sasa hii kila kitu ni deni hii Kenya? Penye Kenya imefika, Mr. Speaker, pana. Hii si ile Kenya ambayo tulijua. Najua mimi ni mdogo. Na hata nikiwa mdogo, nikiwa class 1, sikuwahi ona vitu kama hizi. Na sikuwahi amini pikipiki inaweza kuwa yenye ingurumi. Sasa hii iko. Gari iko. Simu. Hadi mtoto wa class 2 ako na simu ati smartphone. Analipa 50 bob daily. Kwanza hizi simu ya M-Kopa imeongeza wezi. Wizi imeongezeka juu mtoto mdogo akisha kutumia simu. Mtoto unapata mtoto anawatch kitu kingine video. Porno, mtoto mdogo porno swali. Speaker, kwa hayo machache Nuru Okanga. Tuko microphone, thank you. Acha niingie kwa biashara, mimi niko na kazi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, Maumau ya Western. Mimi ndio Maumau ya Western. Hata ukatae ukikubali, mimi ndio Maumau ya huko. Hakuna kijana anaweza ongelesha rais kama mimi. Hakuna. Nikifinywa hata yeye atafinywa, Mr. Speaker. Mimi najua Mr. Speaker. Mimi kuna mtu mmoja mwenye siku anafikiria anaweza kufa, Raila Odinga peke yake. Penye alikufa mimi najua ndakufa. Na sisi wote hapa ni marehemu watarajiwa. Ni venye siku haijafika. Sisi wote hapa masanduku yetu imetengenezwa mahali. Ni venye hujui utanunua wapi yako. Mimi pengine naweza nunua hapa Nairobi na wewe ununue Kangemi. Watu wangu watanunua. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie huyu mama ako na kiburi sana. Gladys Wanga wanamuita sijui nyang'aa nyang'aa.
Anaitwa Nyang'anya.
Nyang'anya. Huyu mama anaitwa Nyang'anya. Nataka niambie mama anaitwa Nyang'anya, Gladys Wanga. Kitu ya kwanza inafaa uheshimu Orengo. Na wewe ndio ulianza matusi kwa Orengo. Orengo akakujibu. Orengo, wewe unaitwa Orengo baba. Orengo ni baba yako. Na Orengo alisema haezi bishana na mtu anatoa chupi. Kwani wewe utoangi chupi Gladys Wanga? Orengo aliongea uongo? Wewe Gladys Wanga, kitu ya kwanza Gladys Wanga, huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili, huwezi panda juu ya mti ukojoe. Orengo anaweza kojoa mahali popote. Kitu ya tatu Gladys Wanga, huwezi simama na ukojoe mpaka uchuchume. Orengo anasimama na kojoa. Heshimu Orengo. Hii mchezo ya serikali ya watu wa one term wakitusi watu wa two term haina shida. Sisi watu wa two term tukitusiwa atutunyamaze tu. Watu wa one term wanapiga mdomo, tunapiga mdomo, tunashikwa. Two term watu wakiongea wako safe. Round hii ni tit for tat. Kama kuna mtu inafaa pewe heshima yake saa hii ni James Aggrey Orengo. Orengo ndio ulikuwa unaona Raila Odinga hakuwa anamuacha kwa mgongo, kwa sababu multiparty yeye na baba ndio ameleta. Baba hakuwa wakili, baba alikuwa engineer wa mabarabara. Orengo ndio alikuwa anapanga katiba, wanapelekea baba kwa meza, baba anasoma. Parliament zile vitu zinapita, ni mawakili wanapitisha. Saa hii mtu anasema ati tuheshimu Oburu ni ndugu ya Raila Odinga. Sisi hatujakataa. Kwa nini baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu chama? Oburu alikuwa anajulikana wapi? Oburu shabiki TikToker. Mlikuwa mnataka Raila atembee na TikToker? Atuweka mawe. Weka mawe. Mr. Speaker, lazima heshima ikue. Liwe na liwalo, lazima Orengo aheshimiwe na apewe heshima yake. Ile kazi Orengo amefanya hii Kenya. Kuna mtoto mdogo hata mafi yake hajafika Ruai anabishana na Orengo. Mtu kama Gladys Wanga, watu wakipigania nchi, Gladys Wanga alikuwa wapi? Bado alikuwa ananyonya, hata hakuwa anajua ataoleka. Na amepata bwana pia, bwana yake anapiga bwana yake kwa nyumba kama kitu kingine. Wewe unafikiri Orengo ni bwana yako utapiga tu? Gladys Wanga hatukuheshimu. Uko na tabia mbaya wewe. Wewe ni kama yule bibi yangu kwa nyumba nimeoa. Kwani tofauti ya Gladys Wanga na bibi yangu ni nini? Si Gladys Wanga ako na matiti mbili. Bibi yangu pia mbili. Bibi anakojoa. Bibi yangu pia anakojoa. Wanga nakubali ako na pesa. But naweza lala juu yake. Ile kitu Wanga nifanyia hawezi nifanyia. Kwani Mr. Speaker, Mr. Speaker, ushaiona wewe, wacha. Mr. Speaker, ushaiona pesa ikilala mtu? Umeshaiona pesa ikilala mtu? Wanaume ndio wananyorosha wanawake, na lazima hata kama mwanamke ako na pesa aheshimu mwanamke, mwanaume. Sisi tupe heshima yetu juu tuko na mrija, na hiyo mrija ndio inafanyanga kazi kwenu, mnazaana. Finally, Mr. Speaker, mambo ya mkopa. Mr. Speaker, mambo ya mkopa hii Kenya imeweka watu matatani. Unachukua simu ya mkopa unalipa deposit 5,000, wanakuambia utakuwa unalipa 80 for 1 year and a half. Simu ya 10,000 wanachukua 40,000, Mr. Speaker. Nao watu ndio wameleta umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Pia M-Kopa wamefanya porojo, pia wako na mbegu na mbolea wanapatiana kwa loan. So Mr. Speaker, watu wa M-Kopa inafaa wabaniwe katika hii nchi.
Wasilete ujinga yao hapa. Pia wametoa masimu za TV za mkopo. Huku na news imekatwa. Na wanaangalianga time. Gazi pia iko ya mkopa. Kwani Wakenya tutakaa kwa madeni mpaka siku gani? M-Kopa ndio amefanya tumesota. Nimalizia na mada ya Sifuna na Didmus. Watu wa tutam mko na shida na mtaki kusema. Kama mbunge amepigwa kwa matanga, wewe ni nani? Nataka niambie watu wa Bungoma, Didmus Barasa, pigani hiyo kenge kabisa. Didmus Barasa hawezi enda Bungoma kutusu Sifuna juu ametumwa. Mimi nashukuru watu wa Bungoma, mumeonyesha Didmus Barasa ya kwamba Ruto ni one term na anaenda na anaenda siaka na anaenda mbio na anaenda teketeke bila kuangalia nyuma, na atashinda Kipchoge mbio. Ruto atakimbia kuliko Kipchoge. Na Mr. Speaker, Ruto ni muoga. Thank you very much. Kama sio Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Ni kujikaza tu juu mnataka power, mweke mawe.
Bwana nani?
Au kwa deno nani de huku kwa. Wewe huku.
Sikizane. Mimi nikisema watu wabebe, nataka kuambia hivi. Wakati Orengo alikuwa anapigana na Raila Odinga, ule mama hakukuweko. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Nyanza ndio mko na shida. Sisi Waluhya hatujaichagua mama kakuwa gavana.
Ruto ni one term, na hapo ndiye tuko, na hapo ndiye tutakula hapo, na tunaoga hapo, maombi ni hapo, na lazima watapanda gari. Umejua kuna mahali ikifika, for example kama jana boss amesema uende kazi, hauna otherwise, na umeandikwa na amepiga simu, ukikosa kuingia ni nyumbani kwenu. Landlord pia anakudai, ndugu yangu, utaenda hata kama pikipiki ni 1000 utapanda. Walipanda wakupanda. Ndiye nasema hata hii gari ya one time ndugu yangu itakulazimisha utapanda. Utapanda hii gari ya one time. Hii utapanda. Sababu gani itafanya upande? Ile siku utaenda Mama Lucy upate kama saa ifanyi kazi, ukirudi hapa unapanda gari. Ile siku mtoto yako atakosa kupata school fee, ukirudi hapa unapanda gari. Na ndugu yangu, hii gari tunasonga na hii gari, haki ya Mungu ni one term. Nasikia kama mtu anakuja hapa anasema ni two term. Nikiangalia wale watu wanasema ni two term. Ndugu yangu, mimi kwa kimila ya Wajaluo, mtu hana bibi, mtu hajawahi oa, hawezi chair meeting ya wale watu wameoa.
Amando! Amando!
Sababu gani nasema hivyo, Mr. Speaker?
Woyo, woyo, woyo,
Sababu gani nasema hivyo?
woyo.
Mr. Speaker, because of demand na wanabunge, narudia. Nasema hivi, mtu hajawahi oa hawezi chair meeting ya wale watu wameoa. Wacha sasa ni explain ndio wajue. Unaona mtu hajawahi weka president. Leo hii anakuja anasema Ruto ni two term. Utamweka? Umeshaweka nani na utaweka wapi? Ndugu yangu Mr. Speaker.
Arsenalia!
Mr. Speaker, nikiproceed, nimesikia kama ndugu yangu hapa ameongea about super senator Edwin Sifuna mwenyewe, lawyer, kijana handsome home and away. Wacha nikuje hapa alafu niende nikae chini, Mr. Speaker, dakika kidogo. Mr. Speaker, wanasema ati Sifuna bado hana pesa. Ndugu yangu, hata Raila Amolo Odinga the late alitoa paybill. Ukweli ama si kweli? Na sasa Sifuna akitoa tuwezi changa. Tutachanga. Mr. Speaker, kama ni kuchanga nitafanya Ruto nyumbani. Haki ya Mungu nitauza hata shamba yangu nichangie Sifuna. Mr. Speaker, wanasemanga ati Sifuna ni project. Wanasemanga Sifuna ni project oh. Ati yani Sifuna akisalimia Rigathi Gachagua ni mba.
Babu akisalimia Rigathi Gachagua ni mbaya. Orengo akisalimia Rigathi Gachagua ni mbaya. Na je, Oburu akisalimia Ruto ni mzuri? Hati Wanga akisalimia Ruto ni mzuri? Hapa ni draw 1-1, hakuna kuepa, mechi ni ngumu. Mr. Speaker, nikimalizia, wakisema Sifuna ni project, hata Yesu Mesaya alikuwa project ya baba yake. Kama Yesu mwenyewe ndiye alikuwa project, je, Sifuna mbona kwa project ya Wakenya?
Yes.
Hata Uhuru Kenyatta akisupport Sifuna, Uhuru Kenyatta kura yake inasomanga Dodoma, inasomanga Kampala, inasomanga Gatundu. Gatundu inapatikana Kenya. Kweli ama si kweli? Nyinyi kama huna pesa, endeni ufanye mjengo ama uuze Lake Victoria, Ruto ni one term. Mr. Speaker, nikimalizia.
Wacha malize speaker.
Nikimalizia, Mr. Speaker. Hayo umenikata, Mr. Speaker.
Haya, order. Order members. Wa Kenya kitu kimoja. Shida ya mafuta, mafuta lazima ishuke chini ndio wewe mwananchi uweze kujimudu. Wale watu wanaimba hapa tuta mtuta hawajiwezi bado, hata saa hii walikosa fare, walienda mguu kazi na wabako busy ati tuta. Unajua, wacha niwaambie, mimi vile mnaniona hivi, mimi ni one term na mimi sipandangi matatu, niko na gari naekanga mafuta. Sasa wewe unaimba two term hapa na hata ujiwezi, umefungiwa nyumba nini nini, hata 20 bob ya kupanda matatu forward una, uko busy hapa two term. Wewe kuja kwa one term tukusaidie vile utakuwa unaenda kazi. Ukuje kando kidogo niambie umeshindwa fare, mimi ndakusaidia. Lakini ukiendelea hii maneno yako ya two term, utakufa my friend. Wacha niwaambie, mimi nataka kuambia hivi. Hii nchi lazima tuilainishe. Na mtu ambaye anaweza lainisha hii Kenya, wacha niwaambie leo ukweli. Natembeya anaenda Ukamba, wachana na mtu ambaye atalainisha Kenya, Kalonzo hawezi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, huyu mwenye mnaimba hapa Sifuna Sifuna, nampenda, ni mtoto wetu, lakini bado hajakoma, angoje 2032. Hiyo naye anasema ukweli, si ati namchukia, namwambia ukweli. Aya, hawa watu wengi, mtu ambaye atarekebisha Kenya hii ni mmoja tu, Fred Okengo Matiang'i. Na mniambie, wacha niwaambie, mnyamaze niwaeleze. Wacha niwaambie Wakenya, sisi hatutaki kumess Kenya hii tena. Na ukiangalia huyu Fred Matiang'i, umwangalie kiundani kabisa, ni mwanaume ambaye akipewa urais atadeliver ile kitu mnataka. Nyinyi mnalia kila siku pesa inapotea. Oh, corruption, corruption. Mtu ambaye anaweza pigana na corruption ni huyo mwanaume anaitwa Matiang'i peke yake. Mtu ambaye atahakikisha education ya hii Kenya iko kwa laini ni huyo mwanaume anaitwa Matiang'i. Mtu ambaye atahakikisha sekta ya mafuta hamtasumbuliwa tena mkibeba vibuyu ati hakuna mafuta ni huyo Matiang'i. Nyinyi mko hapa mnatafuta Yesu Kristo akuje kuwaongoza, na wakati mko na mtu ambaye ako sawa, ako straightforward, anaweza lainisha Kenya. Unajua, acha niwaambie, mimi siwezi enda ati niimbe hapa TikTok ati niko busy Sifuna for president. Hiyo ni ndoto. Pesa, wacha ni urais unataka pesa, hutaki mdomo. Sifuna ako na 1 billion. Ana 1 billion. Uhuru Kenyatta ni mtu wa Fred Okengo Matiang'i. Wacha tuambiane hapa ukweli. Mtu ambaye anaweza lainisha Kenya, Sifuna mimi nampenda, aendelee kuwapea massage, mimi sikatai. Lakini rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa Jamhuri ya Kenya ni Fred Okengo Matiang'i. Wananchi, wacha niwaambie, wakati Fred Matiang'i alikuwa Interior, nyinyi mliona ni nini huyu mwanaume alifanya? Hawa watu sasa wananisumbua.
Bwana Spika,
Mimi kwa sasa nataka nifulie ndugu zangu Wajaluo kofia, Bwana Spika. Na kama wako hapa, Bwana Spika, wajipigie makofi. Bwana Spika, sikuwahi jua Kenya mambo yatageuka hivi, Bwana Spika. Bwana Spika, tunajua kuwa ndio bei ya mafuta iko juu, lakini tunajua jambo moja, uking'oa barabara, uchome gari ya mtu, mafuta haiwezi shuka, Bwana Spika. Bwana Spika, kuna aibu tunaona hapa na aibu kubwa sana kutoka hao jamaa wetu wa mlima. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kama uko na nati, tafadhali ongeza kidogo tena. Bwana Spika, akaze. Ndio Bwana Spika, leo nimeshangaa mtu ananiambia, na hii si uongo, eti hajaona maandamano Kisumu, hajaona maandamano Kibra. Ananiuliza ni nini inaendelea Kenya. Na mimi nikajifanya fala, sikumjibu. Nikamwambia Kenya iko hivyo sasa, hapo ndio Kenya imefikia, Bwana Spika. Lakini nikajua tu venye huyu jamaa anaongea, nikajua tu mahali anatoka. Na nikajijazia. Bwana Spika, maandamano saa hii tumewaachia. Hata wao sasa wacha wang'oe hata reli. Bwana Spika, Wajaluo waling'oa reli, wakang'oa barabara, wakachoka. Pia wao sasa wacha wang'oe, Bwana Spika. Na Bwana Spika, uzuri wanang'oa kwao. Thika Road sisi hatutumii, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi siwezi, hakuna mahali nitaenda kuenda Thika Road, Bwana Spika, unless kikazi. Jana tumeona Githurai, Bwana Spika, wanang'oa barabara. Sasa unashindwa barabara ndio mafuta. Wanachoma gari za watu, Bwana Spika. Haya watu. Nyinyi mutaandamana mpaka Yesu arudi, na si uongo. Raundi hii andamaneni pia, tumewaachia. Andamana mpaka bei ya mafuta ishuke. Mkiweza, nyinyi si ndio mlimweka? Mkasema si uchawi ni maombi. Maombi ndio sasa. Ng'oa barabara kabisa, Bwana Spika. Na mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, haki ya Mungu, nikuone wewe unaenda maandamano, utaniambia unaandamania nini? Bwana Spika. Nikiona mtu wa Western na Mjaluo unaandamana, utatuambia unaandamania nini, Bwana Spika?
Iache kukanyanga.
Tunajua bei ya maisha iko juu, lakini kuchoma gari ya mtu, kung'oa barabara si solution, Bwana Spika.
Order members. We kidogo. Wale watu wana mama hapa. Bwana. Endelea.
Bwana Spika, this is a serious matter. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hii Githurai 44 na 45 inaenda kuwa hotspot ya 2027. If you cannot act, Bwana Spika, 2027 Thika Road itakuwa worse, Bwana Spika. Sasa mimi nawaambia watu wa mlima, sisi mtusamee raundi hii, hatutaki maandamano. Tunaenda Singapore. Singapore hakuna maandamano. Maandamano iko Thika Road, maandamano iko Githurai. Singapore hakuna maandamano, Bwana Spika. Yes. Nyinyi pia andamaneni, mupigwe hata tear gas, musikie inakaa aje. Si kila mara Mjaluo, Mkisii, eti maandamano. Maandamano tumewaachia watu wa mlima. Wewe Mjaluo uko hapa, Mluhya uko hapa, Mkisii, unaenda maandamano. Shame on you. Bwana Spika.